Media TV. Siku zote tunazidi kawaida, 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 kawaida.
Unafahamu? Lakini sisi na aliyekuwa bingwa pia kuna point kama 10 au 11 juu. Kwa hiyo bado kuna gepo la kukata.
Hiyo bingwa ungesema tu Yanga ili upunguze wingi wa maneno.
So no.
Sio kajaza karatasi aliyekuwa bingwa tatu Yanga, mtu anaelewa.
Aliyekuwa bingwa.
Maneno anatumia mengi kaka. Eh bana, wewe Azam umeshasema wenyewe. Kazi yao msimu ujao ni kutomboka.
Tomboka.
Mpira sio shughuli tena. Hawa wanakwenda
Sasa kwenye kutomboka humo ndani. Unajua kutomboka ni nini? Kwanza Sasa kwa nini baadaye wanataka wajue saizi?
Yaani sasa hiyo utawaelezea baadaye. Ila waandishi inabidi waelewe kwamba kazi ya msingi ya
Wanataka wajue saizi. Sasa msikie.
Maana yake nini?
Azam ni
Ngoja tupe maana.
Ngoja kwanza.
kutomboka.
Maana yake nini?
Huyu msemaji wangu mimi sasa.
Maana yake sasa baada ya kuleta hawa Kongo ili mtomboko uende sawa, tafuta sasa rumba, mtu wa kupiga drum, mtu wa kupiga nini lile.
Hiyo sasa kazi yenu nyinyi. Hiyo kazi yenu nyinyi.
Sasa ili mtomboke vizuri
Kazi yenu nyinyi hiyo. Sisi unajua ukishamwona Mkongo mmoja, yeye huyo Mkongo tayari ndani yake ana rumba, ana nini, yeye mwenyewe asukus.
au kwa hiyo Ibenge amekuja na vinanda, amekuja na basi.
Yeye mwenyewe ndani ya Ibenge, yani yeye mwenyewe Ibenge, yeye mwenyewe
Safi.
Ni amofi nyinyi kumuona
Ibenge.
Rumba kutomboka.
Ibenge. Ibenge ana CV kubwa huyo.
Ibenge ni kocha mkubwa, hamna anaweza akabisha. Atakuwa mwehu mimi nikianza kuongea vibaya kuhusu Ibenge.
Timu yake imewahi kuwafunga unajua kwenye michuano ya kimataifa.
Kocha mkubwa shekhe, wewe unasema kutufunga sisi. Ibenge ameshaalikwa kwenye shughuli hapa ya watu kama mgeni rasmi. Uongo shehe? Ibenge ameshaalikwa mgeni rasmi na moja ya timu hapa, aende akaongee tu, yani aongee tu kwamba nipo wewe basi. Ni kocha mkubwa mwenye profile kubwa, ila shida amekuja timu ndogo. Kwa hiyo sasa hivi Ibenge naye amekuja kujipima. Yaani kwamba haya ambayo yanasemwa kuhusu yeye anaweza kuinua Azam sasa ambayo ina ukame wa mafanikio, maana mataji atayaleta ayapate, ndio challenge. Yaani Ibenge hii kazi amekubali kwa ajili ya kujipima, kujichallenge kwamba naweza sasa kuinua timu ndogo ikawa timu kubwa, ndio tumuone sasa.
Unamuona kiasi gani akileta chachu ya ushindani dhidi yenu?
Ushindani kwenye kutomboka hana mpinzani. Kutomboka sana kaka, niwaambie. Hii kwenye kutomboka
Ngoja kwanza. Unaposema zidi yao, yani zidi yao maana kwenye mechi za mechi zao au
mabingwa. Mabingwa kwenye
Kwa ujumla wao, yani
kwenye ligi kwa
kuchukua ubingwa.
vilabu ambao vile vitatu
msimu.
Kuchukua ubingwa, kuchukua
vya juu, yani nyinyi na wao.
Sababu kuna wengine wamesema wamewekeza binafsi
ubingwa. Sisi hatujafika huko.
Kwenye mimi nikwambie kitu kimoja.
Azam sio wamewekeza kwenye timu.
Narudia tena. Swala lisiwe kwamba kipimo cha Ibenge mnataka mumpime kwenye ubingwa. Inaweza ikatokea asiwe bingwa alafu mkaanza kusema unaona kafeli. Angalieni improvement ya timu. Unafahamu timu inapiga hatua kiasi gani katika maeneo yake. Kuanzia kwenye uchezaji, kwenye points ambazo watapata na kwenye kupiga hatua kimataifa. Hivyo vitu ndio vitu vya kuangalia sana.
Na kwenye kutomboka
Kwa hiyo unaweza kawa timu sio bingwa, labda bingwa mkoa amemaliza ligi ana alama ngapi?
kwa 80 na ngapi zile? 82, 83. 83.
82.
82.
Katika
83 magoli, 83 magoli, yes.
pointi 82 katika ligi ambayo ukishinda mechi zote unapata pointi 90.
Magoli 83.
Sio pointi 82, hiyo ni maximum brother.
Sawa.
Unaelewa eh?
Sawa.
Kwa hiyo ukisema tu yani kama bingwa wa hivyo unataka akavuke hapo, unampa kazi kubwa sana.
Mpe mkono kaka. Mpe mkono basi. Umeongea mpira kaka.
Lakini timu itakuwepo.
Yes.
Nakwambia timu itakuwepo.
Timu ya kutomboka sasa.
Timu itakuwepo.
Kutomboka ni nini kaka? Amezungumza fact.
Tuzungumze na usajili wenu.
Pointi 82 shehe, maana yake zimepungua pointi 8 kufika clean sheet ya kuchukua ubingwa, umeshinda mechi zote. Kwa hiyo ni kini, yani kwa mfano mtu anataka ubingwa sasa hivi akitazama hiyo
Yani kwa kifupi ni kwamba hata bingwa ambaye amekuwa bingwa msimu huu hajawahi kufanya hivyo na hatofanya tena.
ambaye kaka si unasema tu Yanga. Kwa nini kuitamka Yanga hapana shida gani?
Yani si unaelewa?
Neno Yanga kuitamka.
Hakuwahi kufanya hivyo na hatakuja kurudia hivyo.
Nani huyo? Nani huyo?
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho huwa kinatokea 1 in a million.
Nani Sheikh Mazinge?
Si unaelewa?
Nani huyo?
Subiri msimu ujao.
Tuzungumze usajili wenu wa msimu ujao, mmejipanga kiasi gani kujiimarisha kuelekea msimu ujao?
Ya, tumepitia ripoti ya mwalimu na uzuri ameshakamilisha, tezi yake imeshakwisha. Njoo bwana, usiondoke, njoo. Njoo usiondoke bwana. Tumalize jambo, tumeanza wote bwana. Vitu vingi. Utombokaji unaendelea.
Bado tujaanza bado. Tujaanza kutomboka.
Hamjaanza sawa.
Mwaka kutomboka sasa. Kutomboka. Mwaka kutomboka. Cheze mpira tena.
Mpira mshaacha. Kutomboka. Bwana, tumepitia ripoti ya mwalimu tayari na ina maeneo ya kwenda kuimprove, lakini sio tu maeneo, ina maeneo ya kuacha baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo nimetoka kuambia pale ndugu zangu waandishi wa habari, kuanzia tarehe 20 ya mwezi huu ndio taarifa za Young Africans, kwa maana wachezaji ambao tumewaacha wamemaliza mikataba au wengine ambao tumevunja nao mikataba, wachezaji ambao tumewaongeza mikataba, wachezaji ambao tumewasajili.
Toka Julai 20 mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 8 tutakuwa tumeshafunga hiyo kurasa. Na nimetoka kuwatangazia kwamba mchezo wetu wa kwanza ambao Yanga mpya sasa itakuja kuonekana utakuwa tarehe 15 na mchezo huu utafanyika Rwanda, mechi dhidi ya Rayon Sport. Kwa hiyo wana Yanga ambao mlikuwa mnaniuliza, ni vyema mkaanza kujichanga sasa kwa ajili ya safari. Najua Rwanda ni mahala pazuri na wana Yanga huwa wanaenjoy kwenda mara zote. Basi twende safari hii kwenye sherehe za Rayon Sport Day tarehe 15 tukachagize na tuione timu yetu vizuri. Baada ya pale timu itarudi tena kwenye maandalizi mpaka atakapokuja kwenye kilele cha wiki ya wananchi inshallah kuja kuonekana.
Kampeni ya tofali la wananchi inaendelea.
Tofali la ubingwa, kampeni inakwenda vizuri mpaka sasa hivi kwa ripoti ambayo nimeipata kutoka idara yetu ya mashabiki na wanachama. Na of course hii hapa nafikiri ndio watu wiki ya mwisho ilikuwa inatengenezwa. Tofali ambazo zimenunuliwa ndani ya hizi siku 5 ni tofali 400, 4,200 ambao jumla yake ni milioni 100,800,000 ambao klabu imekusanya kwenye hizi siku 5. Kwa hiyo ni mwamko mzuri. Of course ukiangalia in terms of numbers kwa namna usajili ulivyokuwa unafanyika hatukuwahi kufikia hizo namba kwa kipindi cha siku kadhaa. Malengo yetu ni kupata matofali milioni 1. Ndio malengo makubwa. Kwa hiyo ukiangalia matofali 4,000 bado tuko chini sana. Lakini sio mbaya kwa sababu mwamko umekuwa mkubwa na watu wamepokea vizuri. Mimi niwaambie mashabiki, wanachama wa Yanga, kama tulivyokubaliana, hii tunajenga wenyewe. Yanga sio timu ya kusimangwa, Yanga sio timu ya mtu kuingia TikTok live kutuchamba. Lazima tujenge wenyewe timu yetu. Na ujenzi unaanza kwa kununua tofali lako la ubingwa shilingi 24,000. Tukijenga matofali yetu milioni 1, maana yake wadhamini, wawekezaji ambao wanakuja kwenye timu yetu hawatukuti sifuri. Unajua mwanzo wa kusemwa ni wewe ukiwa huna kitu. Ukiwa huna kitu mtu anaweza kufanyia lolote. Lakini sisi tukijenga matofali milioni 1 tukapata kiasi kubwa cha fedha ambacho kitaanza kuiongoza timu yetu kuelekea msimu unaofuatia, maana yake akija mdhamini, akija nani, anatukuta sisi wenyewe tuko vizuri. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, sasa haya yanayotokea haya kwa ndugu zetu yatupe hamasa, yatupe ari ya kuendelea kuijenga timu yetu wenyewe. Kampeni hii ni kampeni ya mitandao ambayo tumeunganisha vizuri. Sasa hivi unavyonisikia, nunua tofali lako na wewe. Pengine baada ya siku 10 tufike matofali 10,000 ili tuweze sasa kutafuta hela zaidi ya kuendelea kutafuta ubingwa msimu wa 25 26 inshallah.
Tuzungumze na Babu Zaka. Moja ya kampeni kubwa ambayo hapana shaka ilikuwa inawaleta karibu mashabiki ni ile ya Zamka. Vipi utaratibu na mipango pengine kwa msimu huu kuhakikisha mnalifanya jambo lile?
Azamka ilisimamishwa, bado haijarudi. Itarudi siku zinazokuja. Kwanza kuna kazi nyingine ya kujenga kitu kingine kabla ya kwenda kwenye hatua kama hizo. Tunajua tuna kiu, yani watu wanataka sana hicho kitu kifanyike. Lakini watupe muda. Wasubiri tufanye vitu vingine ambavyo kwa ajili yao pia. Kwa ajili yao, na vikikaa sawa sawa vitu hivyo, mambo mengine yote yatakwenda pamoja. Watu wengi huwa wanalalamika, hasa mashabiki wetu wakiona wenzao wanafanya. Lakini usione ukatamani, usione ukaiga. Kila kitu lazima ufanye kwa mazingira yako. Unasema kuiga ni kuzuri sana. Copy, lakini kabla huja paste kwanza customize. Kifanye kama cha kwako. Yaani iga, lakini kilete kwenye mazingira yako, alafu ndio uanze kukiapply. Lakini ukichukua tu kama kilivyo kitakuletea shida.
Jongo Media TV, siku zote tunazidi kawaida, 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 kawaida.
Kupata taarifa zetu, subscribe chaneli yetu ambayo ipo YouTube na ubonyeze kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Nenda YouTube sasa hivi, andika Jongo Media TV au nenda Instagram yetu, kwenye bio kuna linki ambayo itakupeleka moja kwa moja YouTube. Asante kwa kutazama Jongo Media TV.